Kuhusu sekta ya nishati, kwa kipindi cha takriban miezi 4 ya mwaka huu wa 2023, nchi yetu imekumbwa na upungufu mkubwa wa umeme uliosababisha mgao. Kweli ni kwamba kwa muda mrefu suala la mgao wa umeme nchini limekuwa likijirudia. Kwa msingi huo basi, mwaka 2017 serikali ilifanya uamuzi wa kutafuta suluhu ya kudumu ya tatizo hili kwa kutekeleza mradi mkubwa wa bwawa la umeme la Julius Nyerere ambao utakapokamilika utaongeza megawati 2115 kwenye gridi ya taifa. Habari njema ni kwamba panapo majaliwa mwezi Februari mwaka 2024 tutawasha rasmi mtambo wa kwanza na mwezi Machi tutawasha mtambo wa pili. Mitambo hii miwili itatupatia jumla ya megawati 470 na hivyo kufidia upungufu wa sasa ambao ni megawati 300 tu. Hatua hii itakwenda sambamba na kuwasha mtambo wa Rusumo utakaoongeza megawati 27. Ni imani yangu na serikali kwa ujumla kuwa hatua hizi zitaleta ufumbuzi wa kudumu kwa suala la mgao. Serikali pia imeendelea na utekelezaji wa mradi wa reli ya kisasa SGR ambapo vipande vya kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro na Morogoro hadi Makutupora vimefikia zaidi ya 90%. Aidha, tumepata udhamini wa Benki ya Maendeleo ya Afrika utakaowezesha uendelezaji wa kipande cha Tabora, Kigoma na Uvinza Musongati. Nimekuwa nikisikia mabadiliko ya tarehe za kuanza kwa safari za treni kupitia reli ya SGR kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Na kwa kweli wananchi wamechoshwa na vijisababu. Wanataka kuona reli ikifanya kazi. Sasa naelekeza ifikapo mwisho wa mwezi Julai 2024 safari ya reli ya SGR kati ya Dar es Salaam hadi Dodoma ziwe zimeanza. Kwenye sekta ya michezo, pamoja na kuimarisha miundombinu ikiwemo karabati wa uwanja wa Benjamin Mkapa, mwaka huu tumepata mafanikio mengi ya kujivunia ikiwemo yafuatayo. Kwanza, timu yetu ya taifa Tanzania kufuzu mashindano ya CHAN mwaka 2024. Lakini pili, Tanzania kufanikiwa kushinda fursa ya kuwa moja ya waandaaji wa mashindano ya AFCON mwaka 2027. Tatu, timu ya Zanzibar chini ya umri wa miaka 15 Karume Boys imetoa ubingwa wa mashindano ya CECAFA. Nne, timu ya mpira wa miguu ya JKT Queens kuwa bingwa wa mashindano ya CECAFA mwaka 2023. Tano, Tanzania kuwa mwenyeji wa michuano ya kwanza ya African Super League huku timu ya Simba ikiwa ya kwanza katika ukanda wa CECAFA kushiriki mashindano hayo. Timu ya Yanga nayo kupata medali ya mshindi wa pili kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Na pia binti wa Kitanzania Magdalena Shauri kuwa mshindi wa tatu kwenye mbio za Berlin Marathon na mwanariadha wetu Alphonce Simbu kuwa mshindi wa pili kwenye mbio za Shanghai Marathon. Natumia fursa hii kuzipongeza timu zote zilizofanya vyema na wanamichezo wote waliofanya vizuri mwaka huu. Ahadi yetu ni kuendelea kuwekeza kwenye michezo hususan kwa vijana, kwani michezo ni ajira pia. Hivyo tutahakikisha tunaendelea kulea vipaji kuanzia ngazi za shule kwa kuhakikisha michezo ya UMISETA na UMITASHUMTA inaendelea kufanyika.